Ni siku ya furaha, tumejumuika pamoja kwa ajili ya kusherehekea harusi ya kijana wetu Msafiri ambaye amefunga ndoa jana, na leo tuko katika ukumbi huu kwa ajili ya sherehe. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nashukuru kwa uwepo wenu wa kuhudhuria sherehe hii. Pia wageni wote kwa mapungufu tuliochelewa kutokana na milogo mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa sherehe natamka rasmi, sherehe imefunguliwa.
Makofi kwa mwenyekiti. Twende kazi. Tite. Woo! Iko tite. Iko tite. Iko tite. Iko tite. Iko tite. Shika. Msogee kwenye meza ya keki hapo. Twende taratibu. Bwana harusi ni kuombe mpokee bibi harusi mkongojo huo. Asante sana, shikilia tu. Bibi harusi changamka bwana. Umeshafunga ndoa, nani atakunyang'anya? Fungua hiyo sahani. Twende studio taratibu, tunakata keki sasa. Kwa taratibu, toa kisu hapo. Kisu ambacho ni maalum usiku huu kwa ajili ya kukata kipande cha keki ambacho utamlisha mumeo siku ya leo, hata sahau. Mwambie fungua hicho. Woo! Hey, hey. Shika kwenye mpini wake. Shikilia studio. Bibi harusi, nyanyua kisu chako juu. Hebu kiangalie hicho kisu. Kinapendeza. Ndicho kisu ambacho utakuwa unamwandalia mumeo manjumati. Hebu kisogeze karibu na kinywa chako. Kisogeze karibu na kinywa chako. Hebu kitendee haki, kibusu basi hicho kisu. Makofi na vigelegele kwa bibi harusi. Nyosha kisu chako juu kidogo. Bibi harusi. Nyosha hata juu ya mkono wa mkeo. Sogea ni karibu na keki hiyo. Angalia keki ile ya juu kabisa. Mnashusha mpaka kwenye ile keki ya chini. Kata keki taratibu, msiwe na haraka, ndivyo maisha yenu ndio atakavyokuwa. Taratibu. Kata keki ambayo ni maalum kwa ajili yenu usiku wa leo. Wanakata keki ambayo ni kwa ajili ya upendo. Makofi na vigelegele. Kata keki hiyo. Asante sana bwana harusi kwa kumsaidia mkeo. Bibi harusi, chukua kisu hicho. Alafu weka humo. Kata kipande kikubwa cha keki.
Sogea mpaka pale.
Asante sana. Bibi harusi, chukua hicho kipande cha keki hicho kikubwa hicho. Kiweke vizuri afu kinyanyue chote juu. Hiyo keki leo mumeo atakula. Kishindwa kumlisha leo, sijui utamlisha siku gani. Bwana harusi kamata. Mshike pamoja. Mlisema mtalishana kama ndege. Bibi harusi, sogea kwa mumeo. Bwana harusi, ulimchagua mwenyewe mwanamke, umemzidi futi kidogo hivyo mwenyewe ufanani naye. Inama chini kidogo tu, bonyea bonyea. Alafu keki weka katikati. Bibi harusi sogea. Sogeza kinywa chako kwenye keki. Bibi harusi. Nawe bwana harusi sogea. Haya, naomba mume kwa pamoja. Uma kwa pamoja. Bibi harusi uma keki. Makofi na vigelegele kwao. Walisema hakuna atakayekula chakula peke yake, lazima amsubiri mwenzake. Wewe. Asante sana. Haya, weke hiyo keki hapo. Asante sana. Utaondoka wewe na mkeo. Nenda kwa wazazi wako. Mpeleke, apeleke zawadi ya keki. Akawashukuru wazazi wale kumzalia aliye mwanaume mzuri kuliko wanaume wote aliokutana nao duniani. Wazazi, naomba tusimame juu. Studio. Muziki wapeleke keki.
You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Look into your heart,
Twende kazi bwana harusi.
you will find
Shikilia studio. Bibi harusi, chukua mkono wako, ingiza, shikilia, ingiza, peleke.
I
Woo!
I would give it all.
Wazazi, bwana harusi anamleta mke wake nyumbani. Asante sana studio. Shikilia. Mwambie karibu sana, hawa ndio wazazi wangu. Bibi harusi, nenda kawakabidhi keki wazazi hao. Wapongeze kukuzalia mwanaume aliye mzuri kuliko wanaume wote waliokutana nao duniani. Nenda kawakabidhi.
Makofi na vigelegele kwa bibi harusi. Wazazi pokea kwa pamoja keki hiyo. Safi sana. Wape mkono wapongeze wazazi wako hao. Twende studio. Woo! Wapungie mkono kule nyuma. Keki twende. Wazazi naomba tukae. Cheza. Ah, bwana harusi wewe. Hey, hey. Woo! Shikilia. Bibi harusi chukua ile keki pale. Ya chini hapo kidogo. Ewa. Nawe sasa mpeleke mumeo kwa wazazi wako. Mtapita njia hii. Wazazi wa bibi harusi naomba msimame juu. Sema. Hapo chacha. Shikilia. Bibi harusi mkabidhi mumeo keki hiyo. Bwana harusi waangalie wazazi hao. Ndio waliyekuletea malkia huyo. Wape mkono halafu wakabidhi zawadi ya keki. Wape kwanza mkono. Mwambie asante sana kunizalia mwanamke aliye mzuri. Sasa wakabidhi. Naomba wazazi pokeni kwa pamoja hiyo keki hapo. Wote pokeni. Safi sana. Naomba mweke hapo kwenye meza. Bibi harusi wapungie mkono wazazi wako. Maharusi naomba mrudi, twende kazi. Twende. Woo! Hapo kwenye meza ya keki. Asante sana studio. Mwenyekiti wa kamati na kuomba haraka sana spidi 120. Mwenyekiti wa kamati studio naomba mlete. Mwenyekiti shikilia. Mwenyekiti wa kamati. Chukua ile keki ya pale juu. Ya juu kabisa. Mwenyekiti. Kamati imeamua kuwazawadia maharusi kifungua kinywa. Wakabidhi maharusi hiyo keki yao. Hiyo ni maalum kwao tu. Maharusi pokeni keki ambayo imekabidhiwa na kamati. Asante sana studio. Shikilia. Iweke pale juu. Bwana harusi, shika na mkeo. Sasa mkabidhi mwenyekiti wa kamati. Hii ni kwa ajili yetu sisi wageni waalikwa. Baada ya hapa na sisi tuweze kuonja vipande vya keki. Mwenyekiti, naomba sogea pale kwa mwenyekiti, nenda kakabidhi keki ile. Twende kazi.
Oh, Papa, asante. Kweli wewe ni Mungu.
Kwambie. Ah! Hey, hey.
Papa, asante.
Wapi?
Kweli wewe ni Mungu.
Sio.
Kama una kasule lazima ukule.
Wewe. Haya, kabidhi keki hiyo.
Baada ya kazi lazima utafute.
Panda pale juu. Chukua, fungua kinywaji alichokuambia, chukua glasi yake. Alafu mwekee. Haya, waleteni. Shikilia studio. Shikilia studio. Haya, naomba muondoke. Naomba na nyinyi mkachukue vinywaji vyenu. Ile mkachukue vinywaji. Huku. Kuna chumba kiko pale, mkachukue vinywaji. Asante sana studio. Asante sana. Basi wageni waalikwa, bibi na mabwana, nyanyua kinywaji chako. Hebu gonganisha kwa mwenzako, cheers. Gonganisha kwa mwenzio, cheers. Bwana harusi gonganisha kwa bi harusi. Wazazi naomba tuje, tunaanzia hapa kwenda kugonganisha cheers, tunaenda kwa wazazi wenzenu. Studio, niwekee muziki leo kwenda shule haraka haraka, waende wakagonge cheers. Nenda kwa wazazi kule. Wageni waalikwa karibuni. Wageni waalikwa karibuni. Karibuni wageni waalikwa. Sema wewe.
Alelewe huyu mama. Shikilia. Bibi harusi, hebu njoo. Mtoto anataka upate raha wewe. Bwana harusi kaa vizuri, pakatie mtoto wewe. Kaa wewe. Shikilia studio. Shikilia. Bibi harusi simama. Bibi harusi, hebu mnyoshe na wewe sasa, mwambie tulia hapa umefika. Makofi na vigelegele. Hey, hey. Mwangalie usoni.
Mapenzi hayana mwenyewe, naweza penda kijana au mzee.
Hey, hey. Wewe.
Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa, huenda pia wewe utapoa.
Mwambie.
Kuna muda namuomba Mungu angekuleta mapema.
Wewe shikilia. Bibi harusi, chukua glasi yako.
Ila bado sio mbaya,
Haya bwana harusi, geuka kwa bibi harusi. Nyanyua glasi zenu juu. Gonganisha. Cheers. Sogea kwa mwenzio. Haya, hebu mnyweshe.
jua maumivu yangu sisikii,
Safi sana.
mapenzi lako sioni.
Asante sana. Best man, pokea glasi za maharusi hizo.
Oh baby please,
Pandisha pale juu. Maharusi wangu naomba sasa mpande pale juu. Twende.
na wewe mwisho mimi nipo na wewe, sitoshikwa na kiwewe, eti nikuache wewe, nimegandana na wewe, mpaka mwisho mimi nipo na wewe, sitoshikwa na kiwewe, eti nikuache.
Hey, hey. Wewe. Shikilia. Asante sana basi. Hawa walioko mbele ndio maharusi wetu, naomba tuwashangilie makofi na vigelegele kwa wingi sana. Wamependeza hawajapendeza? Bwana harusi na bibi harusi, punga mkono kwa wageni waalikwa. Punga mkono wenu, makofi na vigelegele kwao. Bwana harusi, shikilia. Ilaze bakola yako hapo kwenye meza kidogo. Bibi harusi awe naiona. Niseme nisiseme? Bibi harusi, uliona raha sana wakati bwana harusi amekubeba. Naomba sasa mbebe bwana harusi mlete hapa nilipo. Mbebe we, akiugua ndani si lazima utambeba. Mbebe mlete hapa nilipo. Hebu mkalishe mumeo kwenye kiti. Mkalishe mumeo. Mkalishe mumeo. Woo! Mama. Haya, naomba leo ukae. Asante sana. Asante sana, shikilia studio. Basi wageni waalikwa, bibi na mabwana, hao ndio maharusi wetu wa siku ya leo. Basi niende moja kwa moja sasa.
Kwa ajili ya utambulisho mfupi. Kwanza kabisa namtambulisha mamake Msafiri. Anayefuata mamake mdogo Msafiri, simama. Anayefuata mamake mdogo tena Msafiri, simama. Anayefuata ndugu yake Msafiri wa kiume, simama. Anayefuata dada yake Msafiri, simama. Anayefuata dada yake tena Msafiri, simama. Na mimi mwenyewe ni baba yake mdogo.
Na hiyo ndio familia. Hiyo ndio familia ya bwana harusi. Makofi na vigelegele kwao.
Nipo hapa kwa niaba ya upande wa bibi harusi. Kwanza napenda kumtambulisha mama wa bibi harusi.
Mama. Asante sana mama, ndio wewe uliyemwambukiza mtoto tabasamu hili la kwenye fizi. Hey, hey. Twende kazi.
Pili, napenda kumtambulisha bibi yake mzaa mama, asimame apungie watu mikono.
Makofi na vigelegele kwa bibi. Asante sana bibi harusi, unamwona bibi huyo? Naye alikuwa binti kama wewe. Twende kazi.
Tatu, napenda mamake mdogo Hadija, naomba usimame.
Makofi na vigelegele kwa mama mdogo. Asante mama mdogo, umependeza na kilemba hicho, baadaye unielekeze saluni ulienda na mimi nipeleke mke wangu akafunge kilemba hicho. Asante sana, twende kazi.
Nne, napenda kumtambulisha mamake mdogo pia Radhia, naomba usimame.
Makofi na vigelegele kwao. Mama mdogo umependeza na gauni yako ya Msimbazi.
Watano na wa mwisho ni mimi hapa, mama
Asante.
Kwa niaba ya familia tunawapenda sana, karibuni.
Makofi na vigelegele kwa mtambulisho. Wewe shikilia. Asante sana. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kupata fursa hii, naomba nimtambulishe mama mlezi, Mama Shanti, popote alipo ainuke wapungie wageni waalikwa mkono.
Huyo ndo mama mlezi bwana. Nani kama mama? Safi sana mama. Wow. Asante sana.
Napenda kuwatambulisha dada zangu kina Maimuna, Mwalimu Rajabu, naomba msimame wapungie.
Makofi na asante sana.
Kwa kumalizia, mpo wengi sana na marafiki zangu.
Marafiki wote simama juu wa bwana harusi. Makofi na vigelegele kwao. Safi. Safi sana.
Pia napenda kumtambulisha kaka yangu mpendwa Baba Abduli na mke wake, naomba wasimame.
Makofi na vigelegele.
Haya, pia na watu wengi wa kuwatambulisha, ila wengine mtanisamehe. Naomba niwatambulishe wadogo zangu vipenzi waliovaa kama mimi. Kwa mikono.
Makofi na vigelegele kwao. Safi sana, mmependeza. Mmemechi na bwana harusi.
Kwa sababu wapiga picha wangu wote kina Shamsi, kina Delavu, Samu, Mudi, Asani.
Hilo ndo chama lake bwana. Hebu pungeni mikono.
Wote naomba wapunge mikono.
Alafu sasa unaweza ukashangaa na punga mkono watokei kwenye picha.
Naomba nimtambulishe mke wangu kipenzi.
Makofi na vigelegele. Na wale wako ungesahau.
Naomba uinuke mke wangu, uje kwanza hapa unibusu, alafu ndio wagongo wagongo mikono.
Ewe. Wewe. Hey. Hey. Oh. Woo. Asante sana. Jamani, bwana harusi mmemwona? Bwana harusi yuko juu eh? Makofi na vigelegele kwake bwana. Mpe mkono mwenzio, muulize mwenzangu unaitwa nani, mtakuwa mmetambuana na nyinyi. Hey, hey. Safi sana.
Mimi wasia wangu, au tumeshatoa wasia mwingi, lakini kwa kuongezea kwa ziada, Bwana Msafiri, huyo ni mke wako na mke wako ana haki zote kwako. Kwa ajili hiyo unatakiwa uchunge haki za mke wako na umuongoze katika ibada. Unaona ukumbi huu hauna kinywaji cha kemikali, hakuna kinywaji cha alkohol. Kwa ajili gani? Wewe unasimamia misingi ya dini. Kama utatoka hapo tena unamnywesha bia, itakuwa umetunga wewe kichwani, na ukitunga wewe kichwani yatakayokutokea haya. Huo ni usia wangu kwako. Vile vile umlee, kumbushane katika mambo ya ibada. Vile vile uangalie miongoni mwa familia yake ambao ni ndugu zake ni wengi. Huwezi kuwajua leo wala akasema yule nani, hapana, pengine yule ni ndugu yake. Yeye ameshaamua kukupenda wewe, basi wewe unatakiwa ujue ana ndugu zake. Ukoo wake kule, ukoo wake uliokuwepo kuanzia leo wewe ndio kwako kule, na yeye atakuwa kwake kwetu sisi wakina Mvogogo. Hilo ukae ukilijua. Na vile vile sasa hivi hiyo sasa yote kwa wawili. Sasa hivi kuna taratibu za digitali, kuulizana hali, kila mtu ana smartphone yake, anasapuka, ana Facebook sijui. Hilo litakuwa haujatenda haki katika maisha ya ndoa kuanzia sasa hivi. Na hii sio kwa hawa tu wenye kufunga ndoa jana, hata sisi wazee tunaambiwa habari hizi. Lingine, nakuja kwa mama yangu, kazi yake.
Mwambie
Kama hii kamera ndio kazi yake, simuona mpaka sasa hivi saa 5 tuko hapa, hatujaenda nyumbani, ndo tunafanya. Na hivyo hivyo ataitwa na yeye kwenye shughuli za watu, atakuwa na mikamera hii, atakuja amechelewa saa 8 saa 9, huwezi kusema bwana mimi sikufungulii, au asubuhi kabisa.
Amekesha.
Utakuwa umemkosea. Ulishamkubali kwamba yeye kameramani, ushamkubali kwamba yeye ana edit nini sijui, anaweza kakaa ofisini anafanya maedit yao akawa amechelewa kuja. Hilo lisije kukutia jakamoyo. Utulie kwamba ujue kwamba yeye, hebu angalia, fikiria, kapiga kamera nyingi, kawaona watu wengi, lakini hajawaona kuwaoa, ila akakuoa wewe. Hilo ndio unatakiwa ufikirie. Lakini ukiona kwamba haiwezekani, sasa umebadilisha kamera, sasa matokeo yake mtakaa ndani, mtakosa chakula, mtakosa kula, alafu utaanza kuona ndoa mbaya. Mapenzi bila hela yanatokea dirishani. Mapenzi bila kula yanatokea dirishani, yanaondoka. Nafikiri umenielewa hilo. Hilo ukae ukijua kwamba mumeo ana kazi kama hii, na vile vile na wewe useme ukweli, sio kwamba unakwenda kwenye mikamera tu kumbe unazunguka zaidi. Hilo utakuwa umemkosea. Kwanza muangalie Mungu alichosema, na wewe unalijua hilo, na wewe unafahamu hivyo. Nafikiri na wazazi wenzangu pia wataongezea, lakini tu uangalie bwana Msafiri upande kwa wazazi wa mke wako, uwe nao, uwe karibu nao, ushikamane nao, ndio hali ya maisha inavyotuambia. Nafikiri kwa haya machache tumeongea mengi. Salamu alaykum.
Makofi na vigelegele. Ukidelete utakuwa umeshaisoma, au sio? Twende upande wa pili. Wewe.
Wasikitika usijevunja shingo yo mama, na uko kusononeka usijeita mapangale, wakaja kukuparura ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako.
Shikilia. Mama alikuwa stage show la Jacob.
Salamu alaikum. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wazazi. Mengi zaidi tumemwambia mtoto wetu. Nikianza kuongea nadhani tutakuwa tunarudia. Kikubwa zaidi, mwanangu, ndoa ni uvumilivu. Kwanza mtii mumeo sana. Unasikia mwanangu? Humu wote ni wazuri, lakini kakona wewe. Sawa? Kikubwa zaidi naomba umtii mumeo, fuata maadili tuliyokuambia. Mimi unavyoniona hapa mamako mdogo, nina ndoa yangu ina mwaka wa 11. Upo.
Hongera mama.
Nimetoka Dar es Salaam, nimefunga biashara zangu, lakini nimekuja kukuona nihakikishe, je, kweli? Lakini nimeamini ni kweli umefunga ndoa, japo nimechelewa, nimeingia saa 3 usiku, lakini nashukuru Mungu nimehudhuria. Kikubwa zaidi.